Mitandao ya kijamii. Tupo nyumbani kwa mwanadada ambaye tukio zima la rafiki yake kubadilika kuku alishuhudia na yeye ndio alikuwa naye. Sasa tutakwenda kuhojiana naye ni issue gani na kipi kilitukia. Kabla sijakuletea update na info zote au kumsikiliza dada ambaye alikuwa naye, kwanza kabisa chini ya video yako hii utaona kuna alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, nikusii na kukuomba uibonyeze. Utaona na alama ya kengele utaibonyeza pia. Ukifanya hivyo utakuwa umeruhusu zile info zote, update na habari na matukio kama haya kuyapata kwa wakati. Dada mwenyewe ni huyu hapa, atatuenda kutuambia kwanza anaitwa nani, alafu ilikuwaje juu ya tukio zima. Dada, mambo?
Poa.
Pole tumekusumbua.
Asante.
Lengo letu sisi ni kutaka kujua ishu nzima dada, ilikuwaje na mpaka mwenzio akabadilika kuwa kuku, japokuwa tumepata dondoo kwa watu ambao walikuwepo pale wakatuambia unakaa sehemu hii, tumekuja bahati nzuri tumekukuta, lakini vile vile tunakusumbua, samani. Lengo kujua ilikuwaje mpaka mwenzio akabadilika kuwa kuku na mlikuwa mnaelekea wapi?
Na tulikuwa ni matembezi.
Kwanza samani, unaitwa nani?
Naitwa Yusna.
Yusna nani?
Yusna Vale.
Okay. Ehe, dada, unaweza ukatuambia ilikuwaje na mpaka mwenzio akabadilika sasa kuwa maumbile ya kuku?
Ndio.
Tunaomba ushirikiano dada.
Tulikuwa amekuja nyumbani kunipitia twende kwenye matembezi twende chuo. Sasa tukiwa barabarani aliona noti ya shilingi 10,000. Akainama anataka kuiokota. Vile tulivyoinama hapo hapo ghafla akabadilika tukua kuku.
Yaani alikuwa anaokota 10,000 ambayo aliiona chini.
Ndio.
Ikainama akabadilika kuwa kuku hapo hapo.
Ndio.
Ehe, alivyobadilika sasa ilikuwaje?
Basi mimi mwenyewe nilishtuka nikashangaa na nikaogopa kweli. Ha, vipi? Yaani Kincha mbona amebadilika kwa kuku ghafla? Nikaanza kumuita Kincha Kincha, Kincha Kincha. Nani tena? Yaani ongee afanye nini? Haya, kidogo tu nikaona kafungwa kamba tap miguuni.
Ulimgeuza mwenyewe kwenye kamba?
Sikumgeuza, lakini alivyokuwa amenani amekaa hivi sana ruka ruka. Kwa hiyo baadaye kaja nikaona imefungwa tu hivi na kamba. Ndio.
Ehe.
Basi ndio pale nikawa nimeanza na mimi kulia. Wakaja watu wakaniuliza, kuna nini? Vipi, mbona unalia?
Ukutaka kukimbia, ukuogopa labda ukukimbia.
Kwa mara ya kwanza ndio hiyo niliogopa, ila kukimbia yani sikuweza kwa sababu nilishangaa, yani nilipata kama mshtuko fulani yani au taharuki bila kuelewa nini kinatokea au nini kilichotokea au kuendelea.
Ukawa unalia tu.
Kwa hiyo basi watu wakaja pale wakanihoji maswali, nikaelekeza, basi wakamchukua wakampeleka kwao.
Ina maana wewe kuongozana nao kwenda uka naenda wapi?
Hapana, sikuweza kwa sababu niliogopa sana kile kitendo.
Wakati anabadilika nguo hazikubaki, labda nguo zikajivua labda.
Yaani sio hata nikwambiaje. Yaani alibadilika, hamna uoni nguo. Yaani unajua kuku kuku. Vile vile kuku, lakini hakuna utasema hajavaa nguo.
Ina maana nguo nazo zibadilika kwa manyoya.
Yes. Yale yale manyoya ndo nahisi tutakuwa ni nguo.
Ehe, baada ya hapo sasa ikaweje sasa baada ya kubadilika?
Ndio hapo sasa alivyobadilika, nikawa navolia, watu ndo wakaja kuniuliza na kunisaidia kumtoa pale kwenye eneo la tukio.
Ehe, baada ya hapo akaenda kwao, ulienda naye au alienda peke yake?
Mimi sikuenda kwao, wao ndo waliompeleka. Lakini asubuhi kwa mida ya saa 5 hivi wazazi wake walikuja, wakahoji, nikawaelekeza, naona sijui hawakutaka kuelewa, wakaondoka. Akaja mjomba wake, mjomba
Walikuja wazazi wake, baba yake au mamake?
wote, babake na mama yake, ndio. Ndio baadaye nakaa hivi namuona shemeji namuona anko wake. Anko wake akaja akaniita naye akaniuliza, nikamhadisia kama kilichokuwa kimetokea. Bwana alinipitia akataka twende matembezi, tukitoka twende chuo, na tulikuwa tumeshajiandaa.
Kwa hiyo katika huko barabarani akaona noti akataka kuokota, akabaki kwa kuku. Watu ndo wakaja wakamleta hadi hapa nyumbani. Anko yake akasema tu ngoja tutaangalia kama tumpeleke kwa mtaalamu au kanisani. Haiwezekani anko yake aanze kubadilika kuku, ni kitu ambacho siwezi kukiamini. Ni kweli hata mimi mpaka sasa sijaweza kuamini kama rafiki yangu ameshakuwa kuku tayari.
Huo ni ushirikina. Kwa ina maana anko ndio amesema atampeleka kwa mganga au kwenye maombezi.
Ndiyo, alisema hivyo anko.
Baada ya hapo ikawaje tena?
Baada ya hapo kwa kweli sijajua tena, sijataka kuwasiliana naye. Sijampigia.
Pole sana.
Asante.
Ehe, tujue juu ya vitu vyake, labda kama unajua wanawake nyewe hamkosagi pochi nini, vitu simu nini, ilikuwaje? Simu zake ziko?
Simu zake ninazo, bahati nzuri ya kubeba pochi, alikuwa ameweka ndani ya pochi yangu hii.
Simu yake unayo?
Ndiyo.
Hujaipeleka labda kwa wazazi wake?
Hapana, bado. Na wazazi wake walipokuja nilisahau kwa hapo, sababu nilikuwa na taharuki, unajua bado sijaamini wala sijataka kuamini. Ila nafikiri mpaka itakapofika, maana sasa hivi usiku usiku hivi nitaipeleka.
Unavyofikiria anaweza akarudi kweli kuwa binadamu?
Kwa kweli mimi sijui, yote namwachia Mungu. Huenda anaweza, huenda siwezi, mimi siwezi kujua.
Tumeona baadhi ya watu wametuonesha picha mpaka kuhamasika kuja hapa. Tumeona ile kuku bado ina uhai, ipo chini lakini haiwezi kunani kwenye picha. Inawezekana ile kuku ilikuwa na nguvu labda kuweza labda kuto kuathirika labda na yale madawa ambayo imeweza kule kushika ile 10,000.
Kwa kweli hapo inawezekana kabisa.
Ehe, tujue kwanza kuhusu hiyo pesa 10,000 baada ya kuiokota iko wapi?
Hakuweza kuokota sasa, sikashakuwa kuku ataokotaje?
Ukachukua wewe?
Hapana, sasa mwenzangu limemtokea vile, nikichukua mimi na mimi nitakuwa vile vile kama kuku.
Kwa ilibaki pale pale.
Ilibaki pale pale.
Sasa mbona si hatujaikuta?
Mimi hapo ndo sijui imeenda wapi. Ila ilibaki pale pale.
Pole, inawezekana ulichanganikiwa. Jamani, hicho ndo kisa ambacho kimemkuta dada yetu na tukio zima ambalo limewakuta, na hii si kawaida na ni mara ya kwanza. Kwa hiyo mnatakiwa kuwa makini endapo mnaona matukio kama haya. Huenda watu wanatumia katika imani za kishirikina, hasa katika fedha, katika hiki kipindi kigumu. Kwa hiyo tujitahidi, lakini sisi hatutaacha kufuatilia ishu nzima ambayo inaendelea kwenye video hii ambayo umeiona kwenye channel hii. Ili kupata update, tutakwenda moja kwa moja kwa hao ndugu wazazi kujua kisa ishu gani inaendelea mpaka sasa hivi wamefikia wapi.